Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.
Kwa Simba na Yanga na tukaona timu kama Ruvu Shooting walijaribu kufanya, Singida msimu wa kwanza, nafikiri huu ni msimu wa pili.
Yep.
Ni kitu kizuri ambacho kimekuwa kikiwa na maana kubwa sana hasa kibiashara, pamoja na kutengeneza pia ama kuongeza fan base ya timu husika, kwa maana ya kutengeneza hata tension ya timu kwamba timu yetu ndo hii, lakini pia utambulisho wa wachezaji kama ambavyo ratiba zao zimekuwa zikisema, utagundua kuna vitu vingi sana vya muhimu ambavyo vimekuwa vikipatikana hapo. Kwa hiyo kwa Singida nafikiri kwanza ukizungumzia kiingilio ambacho mkiweka, mimi binafsi naona ni kiingilio sahihi sana na of course kimewalenga wadau na mashabiki, ukizingatia pia siku ya kesho ni siku ya kazi pia. Kwa hiyo ili pengine ujaribu kutengeneza ushawishi wa watu wengi kuweza kuhudhuria tukio ni pamoja na hiyo pengine kushusha kiingilio. Angeweza kuweka hata bure, lakini shilingi 3,000 kwa 5,000 nafikiri ni kitu kizuri, kwa sababu pia na wao lazima waangalie pia, I mean lazima watengeneze thamani ya bidhaa ambayo wao wanakwenda kuitambulisha hiyo kesho. Kwa hiyo kwa wao nafikiri ni kitu kizuri sana na naamini moja kati ya timu ambazo sio tu kwa msimu wa jana, hata kwa msimu huu wamepata ongezeko pia la mashindano ya kimataifa. Nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawafanya Singida Fountain Gate kuweza kufuatiliwa zaidi kwa msimu huu unaokwenda kuanza wa kimashindano mbalimbali.
Sawa, hiyo ni Singida Fountain. Jamani. Sawa, Singida Fountain Gate, na tutazungumza zaidi kesho tukijali, kwa sababu ndo siku yenyewe. Kwa hiyo tutakuwa na taarifa nyingi kuelekea siku yenyewe
Yeah.
Na Singida bwana wana basi lao ambao linatoka Dar saa 7 linatoa lift lenye yes mpaka kuelekea Singida.
hapo. Ehe. Linatoa lifti kwa
Basi yes, yani
Bure au
okay, ukisimama hapa Four Ways unaikamata.
kama kuna shabiki anaenda Singida unachukua yes.
unaondoka?
Kweli eh?
Yani yes, linatoka Dar. Kwa hiyo linatoa lift kwa mashabiki ambao wanaenda Singida.
Aha. Safi sana, safi sana. Nzuri hiyo. Sawa, tuelekee kwa tutazungumza na msema kesho. Sasa tuangalie kwa uchache Dodoma Jiji alafu twende saa la pili kule kuizungumzia Fountain. Yes, vipi Dodoma Jiji kuhusiana na eneo la keeping?
E bwana, kuhusiana na watoto wa nyumbani Dodoma Jiji, hususan katika eneo la goalkeeping kama ulivyosema, makipa Aaron Kalambo na Daniel Mgore wataendelea kubaki kwenye kikosi cha timu hiyo kwa msimu ujao baada ya timu hiyo kumpandisha kipa Deska Katunzi kutoka timu B ambayo ni timu yao ya vijana. Lakini Katunzi aliyechezea timu hiyo ligi ya vijana wa chini ya umri wa miaka 20 anaungana na Kalambo na Mgore kuelekea msimu ujao. Je, ni sahihi Dodoma Jiji kutosajili kipa mpya na kupandisha makipa kutoka timu ya vijana?
Yeah. Yes, manake hapo Kalambo na Mgore wanakosa pressure nyingine ya kipa mwingine mwenye profile kubwa. Wanapewa kipa wa timu ya vijana. Imekaa sawa kulingana na walichokifanya msimu uliopita wote wawili Kalambo na Mgore. Hamisi.
Wajua kipindi cha kocha nani Mbwana Makata, nadhani timu ilikuwa haina kocha wa magolikipa. Kocha wa magolikipa ameanza kuja kipindi cha Masudi, si ndio? Na baada ya ujio wa kocha wa magolikipa, yeye ndiye ambaye alianza kuwa train magolikipa wa timu B. Aliwaomba magolikipa kutoka kwenye timu ya vijana Dodoma Jiji waungane na magolikipa wa timu ya wakubwa kuanzia Rahim Shehe, Mgore pamoja na Kalambo. Wao wanafanya mazoezi kwa pamoja, lengo akiamini pengine wanaweza baadaye kuja kuisaidia timu, na project mdogo mdogo imeanza kuzaa matunda. Kwangu ni sahihi kabisa, kwa sababu bwana mdogo ambaye anapandishwa sina mashaka naye, ameanza kutengenezwa tangia season iliyopita. Na unajua Rahim Shehe golikipa mwenye profile kubwa sana, na atakumbukwa zaidi kipindi kile akiwa na Mbao chini ya kocha Minziro, clean sheet zaidi ya 7 mfululizo kwa timu ambayo ilikuwa inaenda kushuka daraja. Sio jambo dogo sana kwa Rahim Shehe, kitu ambacho aliweza kukifanya. Lakini pia amekuwa na makosa mengi sana tangia ametokea KMC, amekuja kujiunga na Dodoma Jiji. Ni miongoni mwa golikipa ambaye amekuwa anafanya makosa mengi sana. Ukimtazama bwana mdogo wa timu B Jinsi ambavyo alikuwa anatengenezwa kuanzia chini ya kocha Masudi mpaka kocha Medo ameanza kumtengeneza, kwangu ana deserve. Na ukitazama kwa magolikipa wote ambao wapo Dodoma Jiji, sioni kama walikuwa na mistake kihivyo mpaka kwenda kutafuta golikipa mwingine. Kitu pekee ambacho kwangu mimi nilikuwa nakiona kwa Dodoma Jiji ni kuweza kutafuta kocha magolikipa ambaye anaweza kuja kuwa train magolikipa wote. Uwezo ukaniambia Aaron Kalambo kwa profile ambayo yuko nayo, Daniel Mgore kwa profile ambayo yuko nayo, wote wawe wamekuja na kufeli moja kwa moja ndani ya Dodoma Jiji. Alishakuja Mseja, si ndio? Naye pia akafeli ndani ya timu. Kwa hiyo kwangu nadhani kitu pekee ambacho kingeweza kuwasaidia Dodoma Jiji, yes, kwa kuachana na Rahim Sheikh, kwanza kwangu sipingi kwa chochote kutokana na kwamba bwana mdogo amekuwa na performance nzuri sana ambaye anapandishwa ndani ya timu ya wakubwa, na Rahim Sheikh pia amekuwa na mistake kama nilivyosema hapo mwanzo. Kwa hiyo kwangu nachoweza kusema kwa njia pekee ya Dodoma Jiji kuweza kuwafanya magolikipa wakawa na consistency na kuto kufanya makosa ya mara kwa mara ni kuweza kuwatafutia kocha magolikipa. Kwa mfano mdogo, kocha amekuwa anafanya rotation ya magolikipa Medo. Kwa mfano kwenye mechi za mwisho kuna mechi kwa mfano Namungo alidaka Mgore, mechi pia na Ruvu Shooting, na kuna baadhi ya mechi Mgore alipofanya mistake kwenye mechi ya Simba mechi iliyopita mwalimu akampiga benchi. Yaani kocha amekuwa anawafanyia rotation magolikipa wote. Kwa hiyo kwangu nadhani ni magolikipa wazuri, ila wanapaswa watafutiwe kocha wa magolikipa ambaye ataweza kuja kuwa coach na kuwafanya yule ambaye yupo naona bado ni vile vile, kwa sababu unajua yes ametokea Namungo, yes ametokea Namungo, lakini naona makosa bado yanafanyika yale yale.
Yule ambaye yupo alitokea na Mungu, ametokea na Mungu, amekaja huko.
Kwa kwangu naona kabisa kwenye hilo eneo mimi sipendekezi wasajili golikipa mwingine, na mapendekezo ambayo ameyafanya ni sahihi, kwa sababu sikumbuki ni lini Medo alishaye kumtumia Rahim. Unajua Rahim alikuwa anatumiwa zaidi na yes mechi ambaye alifanya mistakes, ndio.
Yeah. Alitumia mechi na Mtibwa ambaye alifanya mistake nakumbuka. Yeah. Baada ya pale tena kupewa nafasi.
Rahimu muda mwingi sana Masudi ndo alikuwa anamwamini kwa sababu ni hivyo, lakini sikumbuki ni lini Medo alikuja alimweka Rahim akae langoni. Kwa hiyo kwangu nadhani solution pekee ambayo itakuwepo kwa Dodoma Jiji ni kuweza kutafuta kocha wa magolikipa ambaye atakuja kuwa kocha au magolikipa ambao wapo sasa hivi.
Sawa, nani ambaye anagusia kidogo tuende mapumziko kwa fupi fupi sana. Yes.
Kwangu mimi nadhani magolikipa ambao wapo mpaka sasa Kalambo pamoja na Mgore na bwana mdogo ambaye wanamuongeza kutoka timu B, kwangu mimi watatosha.
Makipa. Yeah.
Kwanza bwana mdogo atakwenda kupata uzoefu wa kutosha kulingana na experience ambayo wako nao magolikipa wa Dodoma Jiji mpaka sasa. Mimi nadhani ikifika muda wake sahihi wa kuanza kucheza katika senior team atapata nafasi kulingana na ataona lile joto ambalo litakuwepo ndani ya timu, and then baada ya muda na yeye atapatiwa tu nafasi atacheza.
Sawa, Kato unaongeza kitu?
Mimi sijawahi kuwa na mashaka na nafasi ya goalkeeping kwa timu zote za Tanzania bara. Unajua moja kati ya sehemu ambazo timu zetu zimekuwa zikistruggle kwenye kukidhi viwango vya wachezaji kwenye idara za timu, kwa maana ya safu ya ulinzi, pengine kiungo na ushambuliaji, utagundua moja kati ya idara ambazo sisi hatuna shida nazo hasa kwa wazawa ni pamoja na ili eneo la safu ya ulinzi kwa maana ya kuanzia kwa goalkeeping. Kwa hiyo kwangu mimi kina Aaron Kalambo, kina Mgore nafikiri ni magolikipa ambao wanaweza kutoa kile kiwango ambacho hasa kwenye hizi timu za madaraja ya kati wanazihitaji.
Okay, sawa. Haya ni ya Dodoma Jiji lakini pia Singida Fountain ambayo tumezungumza saa hii la kwanza. Bado tuna masaa mengine matatu yajayo ndani ya kipindi hiki cha michezo babu kubwa. Endelea kuwa nasi, tuandikie ujumbe wako mfupi kwenye namba
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.